Sijaita Senator Nyutu kwa maneno machache. Your Excellency, ni vizuri nikujulisha ya kwamba wakati ulizinduliwa kwa kiti ya naibu wa rais, na ikawa ya kwamba sasa wakulima wote hapa Kenya waliwachwa wakiwa mayatima. Ulikuwa unapigania mambo ya kahawa, mambo ya majani chai, mambo ya maziwa. Wakati ulienda, hao mipango yote ikazorota. Mambo ya fertilizer, Your Excellency, hawa watu wa hapa Gatanga ni wakulima wa kahawa na wakulima wa majani chai. Saa hii tunaongea, wakulima wa majani chai na kahawa waliambiwa watoe pesa yao kwanza wanunue fertilizer, serikali itawarudishia. Our factories here za majani chai, they are owed the government 4 billion shillings za fertilizer. Na hii budget uliona, badala ya kuongeza hiyo pesa ili hiyo pesa ilipwe, budget ya fertilizer imeteremka chini. Kwa hivyo, Your Excellency, kama unaongea kwa sababu you are our savior, hiyo pia mambo tungekuomba uangazie. Ya mwisho, the existential threat for this country is corruption. Hiyo mambo bwana Mheshimiwa Kaguchia amesema, ambao tunaita budgeted corruption. Pesa inawekwa kwa NIS, pesa inawekwa kwa ministry, kwa Office of the President, pesa inawekwa State House, ingine inawekwa kwa defense. Hiyo ni pesa ya kupora. Is budgeted corruption. Na mnaona ya kwamba tangu rais achukue usukani as the President of the Republic of Kenya, ile mara ametaja mambo ya corruption are very few. He is the prince of corruption. This country cannot be able to move. That's why kule juu wanakula vizuri, hapa chini hakuna pesa. Your Excellency, hii chama yako tumeunda na wewe, tungetaka in your agenda tuangamize mambo ya corruption nchi ya Kenya, sababu is the existential threat for this country. Kama unavyosikia watu na pesa inatolewa kila pahali, wananchi bila pesa, hakuna pesa ya madawa, hakuna pesa ya mabarabara, hakuna pesa ya mambo ingine, na hata watoto wetu kwa mashule za university hakuna pesa. Na kwa hiyo, Your Excellency, pia hiyo ni jambo tungetaka pia as you go along uangazie. We are eradicate corruption in this country. Na kwa hayo machache, wacha nimkaribishe senator wetu Joe Nyutu atujulishe maseneta wale wengine, na tafadhali ukaribishe His Excellency. Asante, karibu.
Asante Mheshimiwa Wakili. Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic of Kenya, the newest reverend in town, Bishop Kariuki na wachungaji.